Sisi Tanga Cement, ili jambo limetugusa sana, ni vita ya ulimwengu, na sisi nchi yetu iko katika ulimwengu huu, na kama jinsi Mheshimiwa Jemedari Mkuu, Rais wa nchi hii Dr. Magufuli anavyozungumza, lazima tusaidiane naye kupambana na janga hili. Na siku ya leo tumefika hapa kutoa msaada huu ambao unakaribia milioni 20, ikiwemo tumeshafanya partition katika hospitali ya Bombo, tumeshajenga shedi ya kupumzikia watu pale Bombo ili watu wawe kwenye distance. Vile vile hapa tumeleta vifaa ambavyo vya kuwasaidia. Tanga Cement tumelenga grupu mbili, hospitali ambao ndio wanatuhudumia, na pili polisi, jeshi la polisi. Jeshi la polisi kwa sababu gani? Wao ndio wanaleta order. Pasipo order ni crisis. Na katika ugonjwa huu tunajua kuna disorder nyingi tu, na watu ambao wako mstari wa mbele ni polisi kuleta order. Ndio maana tumechagua grupu mbili ambazo ni polisi na Bombo. Na kwa ujumla vifaa ambavyo tunavyo ni katika hospitali ya Bombo kuna apron, vipima joto infrared, barakoa, vipukisi na mashine za kuhifadhi tissues. Vile vile na namna hiyo tutawapa polisi. Na naomba niseme kana kwamba kama Mheshimiwa Rais alivyosema tuchape kazi, na kweli tunachapa kazi haswa. Hatujafunga kiwanda, kiwanda kinaendelea. Kwa hiyo taratibu zote tunafuata. Ni ombi langu kwa wadau wengine katika mkoa huu na sehemu nyingine zozote zishiriki katika kumuunga rais mkono na mkuu wa mkoa ili wananchi waweze kuwa salama. Tuendelee.
Kwanza kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Tanga, kutumia nafasi hii kumshukuru sana Injinia Rema na Tanga Cement kwa ujumla kwa namna ambavyo wameguswa kutuunga mkono na kushirikiana nasi katika mapambano haya ya ugonjwa wa corona. Kama mnavyofahamu, nchi yetu iko kwenye ugonjwa, lakini ugonjwa huu sio kwamba ilikuwa imejiandaa serikali kwamba kutakuwa na ugonjwa na kila kitu ilikuwa imefanya maandalizi yake. Kama serikali ilikuwa imefanya maandalizi ya kukabiliana na magonjwa aina yoyote, lakini yako mengine ambayo yanahitaji wadau pia waweze kushirikiana na serikali. Kwa hiyo tunamshukuru sana Injinia Rema kwa namna ambavyo ameguswa kusaidia hivi vifaa kwa ajili ya hospitali yetu ya Bombo, lakini pia kwa ajili ya vyombo vyetu vya ulinzi ikiwemo jeshi la polisi ambalo linafanya kazi kubwa ya kuhakikisha wananchi wanashiriki uzalishaji, lakini pia wanaendelea kujilinda na swala zima la corona. Nataka nimhakikishie tu kwamba msaada ulioutoa umekuja wakati mwafaka, na rasi yuko hapa atahakikisha anasimamia vizuri na kuvifikisha vifaa hivi kwa wanaohusika ili vikatumike vyema. Lakini la pili ni kushukuru sana, umeeleza vizuri, rais wetu ameelekeza kwamba watu wachape kazi. Jambo hili ni jambo la msingi sana. Hatuwezi kukaa tukakaa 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 bila kuendelea na uzalishaji. Kwa hiyo niwaombe sana wenye viwanda wengine, niombe sana wazalishaji wengine, iwe kwenye mifugo, iwe kwenye uvuvi, iwe kwenye kilimo, iwe kwenye viwandani, iwe kwenye misitu, wasitetereke kwa sababu ya corona, waende wakazalishe, kwa sababu hiyo ndio njia pekee ya kujiimarisha na kujitegemea katika taifa letu.
Tunashukuru sana kwa msaada huu ambao tumeupokea leo, ambao utatusaidia kuimarisha juhudi zetu za kujikinga na hili janga la kitaifa la ugonjwa wa corona. Hii yote itatusaidia kwani bajeti ambayo tunaisimamia ilikuwa haijaweza kubeba vitu ambavyo ni vikubwa kama hivi, ambavyo ni janga la ulimwengu mzima. Kwa hiyo misaada kama hii kusema kweli tunashukuru sana, inaenda kujaziliza mapengo yale yote ambayo tunayo na kuweza kuimarisha hususan watumishi wetu wa idara ya afya. Itaenda kuwasaidia sana kwenye Kinga na kuweza kutoa huduma bora kwa wananchi. Tunashukuru sana.
Msaada huu umekuja wakati mwafaka, hasa kwa kuzingatia kwamba sisi tunakutana na watu kila siku, lakini pia tunawapokea watu na kuwaweka mahabusu. Kwenye mlolongo ule uko uwezekano wa kumpokea mtu ambaye tayari ana maambukizi, ukamchukua ukamuingiza mahabusu, ukaenda kumuunganisha na wengine ambao kule ndani tayari walikuwa wazima, lakini umepeleka maambukizi toka nje akaingia ndani. Hii itatusaidia angalau kudetect kwa awali kwamba anayeingia au aliyomo ana viashiria ambazo vinaweza kutupelekea kwa tukang'amua kwamba kuna maambukizi ya virusi vya corona. Lakini pia itatusaidia kuwapima wale ambao wamelala ndani, sababu wale walioko ndani na utaratibu wa kuwapima kila siku asubuhi ili kujua afya zao zinaendeleaje, na kama kunakuwa na mabadiliko basi inatupa nafasi ya kung'amua hilo mapema. Kwa namna ya pekee niwashukuru sana Tanga Cement, lakini nimshukuru sana mkuu wa mkoa na timu yake, kwa sababu bila yeye tusingefika huko tunakokwenda. Na niwahakikishie Watanzania kwamba sisi tutaendelea kuchapa kazi na Tanga Cement.